Kwa nini tunafanya barter trading? Brother wangu amesema wengi tupende sana kuzunguka mara kwa mara katika white paper. Wangapi mnasoma white paper? White paper, karatasi nyeupe ya mradi wa Pi, yani dhumuni ya kutengeneza Pi coin. Wangapi mnasoma jamani? Jamani, hata zile video ambazo tumeziandaa nikishirikiana na Kuzei, jamani hatusomi. Nilitamani humu wote mseme mnasoma. Kuna white paper tumeizungumzia jinsi ilivyo na kuitafasiri. Iko pale YouTube at DM Online TV, kasome. Yani kama wewe ni mvivu wa kuifuatilia, kaisikilize. Tumekufanyia hiyo kazi. Tulitamani ujue. Sasa white paper imetupa jukumu la kusaminisha Pi sisi wenyewe. Yaani naweza nikasema, wangapi mnaamini katika siasa kuna lolote linaweza likatokea? Jamani, wangapi mnaamini siasa ni maisha? Aya, Pi Network imetupa uwezo wa kufanya kampeni sisi wenyewe, kuelimishana sisi wenyewe. Tufanye kampeni, kampeni ya uchumi, wanaharakati wa maisha ya kila siku na vizazi. Wangapi mliwahi kulisikia hilo? Hello? Jamani, naomba ushirikiano. Nikisema wangapi mkikaa kimya hapa pagumu hapa. Naombeni twende taratibu. Kwenye mradi wetu wa Pi mwaka 2022 mradi huu ulitakiwa kuzinduliwa. White paper ya mwaka 2019 ilikuwa inazungumza mwaka 2022 ndio ilikuwa uzinduzi wa Pi. Lakini kuna mambo ambayo sisi kama community hatukuweza kuyatambua na kuyafanyia kazi. Kitu cha kwanza, upigaji kula wa thamani ambayo tunahitaji katika Pi coin au sarafu ya Pi. Wangapi mmelisikia hilo? Kwa hiyo naweza nikasema hatukuwa tumefika pale. Jambo la pili, tunapopiga kula tunahitaji tuonyeshe kwa wafanyabiashara, kwa sababu sisi kama community, naweza kusema global community hapa Network tuko milioni labda 60 na kuendelea. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo duniani kuna watu bilioni 1 point kadhaa, si ndio? Si ndio? Bilioni 7 point kadhaa, karibia bilioni 8. Sasa hawa watu wengine wanajuaje kwamba sisi tuna Pi yenye thamani ya bei dola 314,159? Watu wengine wanajuaje kama Mo Dewji, Bakhresa, Gachuma na wengine na wengine na serikali zetu ikiwemo Tanzania, wanajuaje sisi tuna Pi yenye thamani kama hiyo? Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kitu gani? Kitu cha kwanza kidogo sija summarize na kuweka pale kulingana na mambo, lakini vyote viko kichwani, naamini tutaenda vizuri. Kitu cha kwanza, sisi kama community ili tuweze kukomaza Pi ambayo leo tunaita Global Consensus Value, kwa maana makubaliano ya mkataba ya watumiaji wa sarafu mtandao, yani kwa maana hiyo community, si ndio? Kwa hiyo mkataba huu sasa ili uweze kumachua tunahitaji tupige kula, kitu cha kwanza. Cha pili tunahitaji tufanye matangazo, kusimuliana sisi bei yetu ni hii. Ndio maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunasema kwamba hii ni bei ya makubaliano. Wangapi mmesikia hicho kitu? Na tukaenda mbali mpaka Juni 28, 2024 tukaanza kudai open mainnet. Sisi community, white paper imeturuhusu hicho kitu. Jamani, kuna mtu namwacha kwenye mawazo yangu? Tuko pamoja? Kwa hiyo tulivyodai, tulidai, tulidai, tunamshukuru Mungu tulipofika, tulifika vizuri. Tukatangaziwa condition ambazo zinaweza kutupeleka katika open mainnet mapema, na tumshukuru Mungu pia tumeshakamilisha milioni 15 KYC wameshakamilika. Tunarudi katika condition ya pili ambayo kwa timu walisema milioni 10 migration tayari na zenyewe zinaelekea kukamilisha, ila kuna sababu hazijakamilika. Jamani, mnaniangusha community. Jamani, huko nyuma, huko nyuma, au nianze kuleta mic? Huko nyuma huko, naomba utulivu, twende vizuri. Na Naamini tukifanya hivi tutatoka hapa wote tumeiva na tutajua majukumu yetu na namna gani Open Mainnet itaenda kutokea kwa haraka zaidi kulingana na muda ulivyokadiriwa. Hello? Pi money? Wow. Kwa mantiki hiyo sasa, sisi kama community majukumu yetu ya msingi ni kuweza kufanya barter trade. Barter trade inasaidia, haya ni maonyesho ya kibiashara. Biashara yoyote duniani au uchumi wote unapojengwa kwenye nchi au taasisi, lazima yafanyike makongamano ya maonyesho. Nimeshuhudia makongamano ya maonyesho ikiwemo labda wanyama kwa maana vivutio, kilimo kwa maana mazao. Wangapi mmeshuhudia hicho kitu? Wow. Kwa hiyo hiki kitu ni kitu kikubwa sana, tusikichukulie poa. Leo tuko watu 600 hapa, lakini kuna watu wamebahatika kuleta bidhaa. Jamani, sisi wengine mbona hatujaleta? Tunatamani kila mmoja angekuja hata na kibiriti kimoja cha shilingi 100. Ni kweli tumekosa shilingi 100 au hatujui umuhimu? Hatujui umuhimu. Sasa mimi leo nataka niwaeleze umuhimu sasa. Hii Pi GCV tukisimamiwa na Global Consensus Value, Madam Doris Yin akiteua mabalozi wake wote sehemu mbalimbali. Kuna baadhi ya mabalozi wamefanya vizuri sana katika nchi zao, wanawafanya biashara wengi. Ukienda pale China, kuna masoko mwaka 2022 yameuza Pi. 2022 pale China. Kuna masoko mpaka leo yanaendelea kufanya biashara pale Indonesia, Russia. Ukiingia mimi kila siku naona. Nataka niwaambie mfumo huu wa cryptocurrency kwa nini ulianzishwa? Hata Bitcoin watu hawana historia nayo vizuri. Kuna mambo mnatakiwa kujua, kwa nini ilikwama? Kwa nini leo imekuja Pi? Kwa nini yenyewe isingeenda kwenye dhumuni? Wangapi mliwahi kujiuliza hayo maswali? Mwaka 2008 ilitokea anguko la uchumi, economic crisis. Wangapi mlisikia hicho kitu? 2008. Baada ya lile anguko, Satoshi Nakamoto akatokea katika peji zake za Instagram. No, ilikuwa ni Instagram pamoja na Facebook. Akaandika electronic cash money peer to peer system. Wangapi hicho kitu mlikiona? Ambayo alikuwa anatambulisha mfumo mpya wa biashara na malipo duniani, kwamba mtu yoyote anaweza akafanya biashara, anaweza akalipa, si ndio, kupitia mfumo huu, na hii sarafu hiyo ikaenda kujiongoza kutoka kwenye mamlaka kwenda kujisimamia yenyewe. Lakini lengo halikutimia. Kwa nini mnajua halikutimia lile lengo? Bitcoin baada ya kuanzishwa 2008 pale walimaini, 2009 Bitcoin hiyo ikazinduliwa, ilikuwa na watumiaji wachache au wachimbaji wachache. Kwa baada ya kuzinduliwa Bitcoin, ilizinduliwa na bei ndogo sana. Community yake ilikuwa haijafanya know your customer au mtambue mteja wako, au kwa lugha nyepesi tunaita KYC. Si ndio jamani? Lakini community kama community hawakuwa wameshirikishwa katika ujenzi wa nini? Wa mradi. Kama leo Pi inavyokupa thamani wewe ndugu yangu, jipigie makofi. Wewe ni mtu wa thamani sana kwenye Pi. Wewe ni mtu wa thamani mno. Kwa hiyo baada ya pale Bitcoin ilivyoingia sokoni imefanya vizuri sana kwa kipindi chake, lakini imekuja kutumika katika masoko ya black market ambapo haikukusudiwa kutumika na kushindwa kwenda kwenye lengo halisi la matumizi na maisha kila siku ya mwanadamu. Hivyo ndivyo Bitcoin ilifeli kwenda kwenye lengo ya kutambulika kwa jamii na kutumiwa kwa njia ya biashara, kwa njia ya manunuzi au kununua. Kuna huduma kama matibabu, usafiri, kuna huduma za chakula kwenye mahoteli. Kote huko ilishindwa kwenda moja kwa moja, na serikali nyingi zilipinga kwa sababu hazikuwa na mfumo ya kuwatambua watu wanaomiliki Bitcoin. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lilifelisha Bitcoin, wengi mnatakiwa mjue. Jambo la pili ambalo Bitcoin ilishindwa, jambo la pili, kutokuwa na mifumo ya mikataba. Mifumo ya nini? Ya mikataba. Tunatambua kitu chochote kinapokuja au serikali zetu zote au taasisi husika, lazima kuna mfumo wa nini? Wa mkataba ambao unahusisha watu wengi kushiriki katika eneo husika, si ndio?
Lakini Pi imekuja na huo ubunifu, tumeingia katika huo mfumo na Bitcoin ilishindwa. Sarafu ya pili ambayo ilikuja na mfumo wa mkataba, nataka niwaeleze, lakini nayo pia ikafeli. Wangapi mnaijua Ethereum? Ethereum. Wow, ni watu wengi sana. Nashukuru Mungu. Ethereum baada ya kuanzishwa ikaja na mfumo wake wa smart contract. Yaani ukiwa na Ethereum kipindi inaanzishwa hadi mpaka leo unaweza kuingia kwenye blockchain ya Ethereum ukauziana, labda mimi na Abdalla au mimi na Bogasti, tukauziana na tukaandika pale makubaliano yetu, na ile blockchain ya Ethereum inatusaidia kusambaza kwenye kompyuta nyingi na kuhifadhi ile taarifa. Hakuna mtu atakayeingia kuibadilisha ile taarifa, itabaki kuwa vile vile, isipokuwa mimi ambaye Abogasti na Abdoto na Abogasti tutakuwa tunaingia pale, watoto wetu wanaiona na nini na nini, lakini hata wewe ukipata access, kwa maana ile password, una uwezo wa kuingia kuiona. Huo ndo mfumo ambao wa blockchain unajitahidi sana kusambaza taarifa kwa ulinzi maalum. Leo tumefundishwa nodi. Nodi kazi yake kubwa ni kuongeza ulinzi kwenye nini? Kwenye mfumo. Tunapo mine kila siku hivi tuna mine pap pap, tunaendelea kuongeza ulinzi kwa activate mfumo uendelee kuwa hai. Ni kwa sababu unahitaji watumiaji wengi sana, kati ya watu bilioni 8 karibia wote waweze kupata huo mfumo na wasaidie kuwa walinzi wa system ya nini? Ya Pi. Hiyo ndo kazi kubwa. Kwa hiyo hizi zawadi ambazo tunakuja tunapata, labda mtu amepata Pi 20, Pi 30, hizo ni zawadi tu tena ndogo mno. Usije ukashangaa mbona Pi nyingi, ni ndogo mno zile. Kwa hiyo hilo ni lengo ambalo Bitcoin ilishindwa na Ethereum ilishindwa, kwa sababu Ethereum ilipokuja na ule mfumo tukafanya, wakafanya, lakini mwisho wa siku hawatambuani. Kwa ile ni sarafu ya asili, unaweza ukaichukua ukaituma, lakini hakuna udhibiti maalum wa money random. Kwa hiyo unaweza ukaitumia katika matumizi yako yoyote, kwa sababu ni sarafu ya asili, haimtambui mtu ambaye anaimiliki. Tunaelewana? Hello? Najua mmetoka, lakini mnivumilie, ni muhimu haya niwaeleze. Wangapi mmechoka? Au niache tu jamani? Tuko pamoja?
Wape nafasi na viongozi wa dakika mbili mbili tu wazungumze, muda unakwenda na watu wamechoka.
Haya, ngoja nimalizie. Kwa hiyo hivyo ndio mambo yalivyo. Kwa hiyo Pi ilivyokuja, imekuja na vitu vitatu. Imekuja na smart contracts, imekuja na mtambue mteja wako, know your customer, lakini bado imekuja na community. Community ndio sisi wenyewe, si ndio? Tumepewa hayo mamlaka kama hivyo barter trade, kukomaza ekolojia, tumepewa mifumo ya kujenga hackathon winner, tumepewa mifumo ya magulio ya kwetu sisi kama nchi, ambapo leo tunaita ni hizi commerce, si ndio? Wangapi mnasikia mambo ya commerce? Naam? Yeah. Kwa hiyo wote hawa tumepewa hayo masoko, sisi wenyewe tutayajenga. Lakini jambo la msingi tunapoenda katika barter trade au kwenye maeneo yetu tunaporudi, tunapofanya barter trade tunasaidia pia hata sisi wenyewe kuendelea kudumu katika bei yetu. Kitu cha kwanza, tusije tukaporomoka. Juzi kati niliona Madam Doris ameandika kwenye caption yake moja, ameelezea vizuri sana kwamba masoko meusi yameanza kurudi kwa kasi kununua Pi. Ni kwa sababu gani? Kuna mdololo wa pioneer wameanza kulala. Lakini haya mambo yote yaliisha. Kwani tusiingie katika mambo ya msingi tukauziana sisi, hata kama ni shilingi 100, calculate tu pale, mtumie akupe kiberiti na we akupe sabuni. Ni mambo ya msingi kuendana na GCV inavyotueleza, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi naamini sana tukisimama hivyo vizuri tunaweza kufanya mambo makubwa kwenye Pi na Pi ikazinduliwa haraka bila kuchelewa hata kidogo. Mimi namshukuru Mungu, Pioneer nchini Tanzania tumekuwa wasikivu, lakini nina taarifa na ujumbe wenu kutoka kwa East Africa Ambassador GCV ambaye amepata bahati kupata hiyo nafasi, ni Mtanzania mwenzetu na yuko kanda ya Ziwa. Ndugu zangu, hii ni bahati. Hebu naomba kwanza tujipongeze kwa Mwenyezi Mungu. Viongozi wengi wakubwa wa GCV wako nje za nchi huko, lakini sisi kama community ya Tanzania Tumeletewa zawadi ya mtu ambaye atatusaidia hata masoko kuyakaribisha, kutuletea nyumbani kwetu. Tunashindwa nini sasa? Tufanye barter trade, tufundishane, tukamilishe kama mambo yaliyosemwa na viongozi, siwezi kuyarudia. Kama amesema swala la checklist, checklist ndio mstakabali wa akaunti yako, iwe phone number, iwe nini, si wallet iko pale, wewe tembelea tu ile pale, kila kitu utamaliza. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi. Kwa hiyo huyu mama anaitwa Irene. Jina lake la pili nimelisahau, lakini ana mjumbe wake, yuko hapa, nimemsahau. Tafadhali mjumbe wa Global Ambassador, no, East Africa Global Ambassador, kama upo naomba usimame. Mjumbe. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu ndo mjumbe wake. Lakini ana mambo mazito, ndugu zangu. Ana mambo mazito. Ndio maana nimesema hii ni zawadi. Muda tu umeenda ningempa maiki. Hii ni nini? Ni zawadi. Huyu atatupeleka mpaka bungeni siku so nyingi. Asanteni sana. Pigieni makofi.